Kulikuwa na taarifa iliyosambazwa kuhusiana na kutangazwa kwa Luhaga Mpina kuweza kuwa katika chama rasmi kabisa cha Chadema ambapo kinaongozwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Freeman Mbowe, lakini taarifa bwana hiyo haikuwa na ukweli ndani yake na zilikuwa tu ni sehemu ambazo za kuleta propaganda tu za kitaarifa, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna uthibitisho ambao umeweza kutangaza rasmi, lakini pia hatujapata taarifa ambayo inatoka kwa mwenyekiti Freeman Mbowe kwamba labda amemtangaza Mheshimiwa Luhaga Mpina kwamba tayari yuko rasmi kwenye chama Chadema ama la, lakini ni ishu na ni taarifa ambayo pia tunaiweka sawa hata kwa wale wote ambao walikuwa wanaamini kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina labda tayari ametangazwa katika chama cha Chadema. Still bado yupo kwenye chama cha CCM na bado anaendelea kukitumikia chama hicho na kwa tiketi hiyo, maanake hata katika swala zima la uongozi wake, maanake anatumia uongozi wake, lakini pia kwa tiketi ya chama cha CCM. Na kwa upande ambao labda kwa wale ambao walipata taarifa kwamba labda Mheshimiwa Luhaga Mpina ametangazwa rasmi kwenye chama Chadema, maanake ni taarifa ambazo hazina usahihi na bado hazina ukweli ndani yake, lakini the true story na the true breaking news ni kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina bado yupo kwenye chama cha CCM, ila imekuwa ni mihemko, lakini imekuwa ni sehemu tu ya mapenzi kwa wadau ambao wanafuatilia sana siasa kuweza kutamani Mheshimiwa Luhaga Mpina akaunge mkono ama akatie nguvu katika chama cha Chadema. Je, kwa upande wako wewe msikilizaji, lakini pia na mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media, una ushauri gani na una maoni gani katika hili ambalo linaendelea? Yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.